Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinapigiwa kelele na mashabiki wa Simba ni usajili wa eneo la ushambuliaji, na siku ya jana mmeweza kushusha mashine.
Kwetu ni jambo jema. Ni jambo la kushukuru sana kuona management yetu ni viongozi wasikivu sana. Juzi nilikuwa namsikia Ahmed Ally wakati mkimoja waandishi wa habari. Kikubwa alichosema, wao kama management wanakwenda kukamilisha matakwa ya mwalimu. Kama mwalimu anatoa mapendekezo, management inakwenda kutekeleza mapendekezo ya mwalimu. Lazima tukubali na tukiri, tuone kwamba management iko vizuri, iko sawa sawa. Na jana saa 6 ndio dirisha la usajili limefanyaje? Imefungwa. Watu wengi wanajadili kwa nini Simba wanasajili, lakini Simba wanasajili kwa muda na wakati. Na sisi kama Simba bado nafasi ya kusajili tunayo, kwa sababu vilabu vyote vinaanza mzunguko katika raundi ya pili katika mashindano ambayo yote yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, wao wanaendelea kufanya usajili mpaka mwezi wa 8 tarehe 30. Kwa hiyo pia inawezekana, nitumie lugha ya kimjini, bado inawezekana Simba hatujamaliza
Eneo la usajili na usajili umefungwa.
usajili, bado upo.
Kwa namna gani sasa na wametangaza?
Nimesema wale ambao wote kwa mujibu wa kanuni za shirikisho mpira barani Afrika kwa maana ya CAF, wote katika mashindano ya CAF wanaoshiriki wanaoanza kwenye raundi ya pili, dirisha la usajili linafungwa mwezi wa 8 tarehe 30.
Okay. Kwa upande huo
Kwa hiyo sisi kwa sababu tunashiriki katika mashindano ya shirikisho na tunaanza kwenye mzunguko wa ngapi? Wa pili, bado ya nafasi ya usajili iko wazi. Kwa hiyo mwalimu ana option ya kuangalia kama kuna sehemu kujiona tuna mjini panavuja, panahitajika pazibe, bado nafasi anayo.
kulifanyia maboresho ni
Lakini mimi naamini kama shabiki, kwa ubora namna ambayo tunafanya registration yetu, kwa maandalizi ambayo tayari yameshafanyika na management, maandalizi ambayo tumejiandaa sisi mashabiki wa Simba, tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC mwaka huu
hapo hapo kwa kuchukua ubingwa na timu yako. Kisugu, tuliona juzi CAF ametoa orodha ya vilabu ambavyo vina ranking. Kwa mara nyingine
kwa ubora wetu, na ni jambo ambalo mimi naamini kila mwanamichezo alikuwa analitambua.
lakini watu wengi
Shida waandishi wa habari, nyinyi ndio tatizo.
ukiwa na maana gani Kisugu?
Ukweli mlikuwa mnaujua, lakini hamtaki kuambia vishata mtaa kwamba ukweli ndio huu. Wakija kina mwalimu Yanga na makaratasi yao, wakija wakisema Yanga ya 4, nyinyi mnawapa maiki, mnawapigia makofi. Sasa nendeni mkawatafuta yale makaratasi walikuwa wanatembea nayo, wapi walikuwa wanapata. Waliopewa dhamana kwenye nchi 54 kwenye timu 810 wanasema hao kwa ubora ni wa 7. Wenye mpira wao wenye dhamana kwenye bara zima la Afrika. Nyinyi waandishi kwa muda lazima mtusaidie. Nyinyi waandishi ndio mnakwenda kutengeneza mazingira magumu kwetu sisi, kwa sababu wale ambao wanakuja kudanganya kwenye kamera hizi hamutaki kuambia ukweli. Sasa mimi naomba nyinyi mwatafute. Nyinyi tunakutumeni mwe mwakilishi. Mkamtafute yule mwalimu Semanile, muulizeni bwana Kisugu anasema zile data ulikuwa unazitoa kwenye makaratasi ulikuwa una print wapi?
Ziweza kuonyesha kwamba Young Africans ndio moja kati ya timu bora Afrika.
Na jana msemaji wa Vital'O amesema kuna timu bora na timu kubwa. Si ni wakubwa kwenye bara la Afrika, lakini ukubwa huu tumefika kwa sababu tulianza kwenye ubora tukafika kwenye nini? Ukubwa. Brother, sisi ni wa saba katika bara la Afrika. Na nitumie nafasi hii niwaombe sana wachezaji wa Simba. Waswahili wanasema ulichopewa kile japokuwa kidogo unatakiwa ufanyeje? Ukishikilie. Hatuhitaji kuiona Simba inaondoka katika nafasi ya 10 bora katika bara la Afrika.
Okay.
Na niwaambie wachezaji wa Simba, tunakwenda kuanza ligi ya NBC Jumapili. Wamebeba zamana za wana Simba. Wamebeba mioyo ya wana Simba. Wamebeba maisha ya wana Simba. Sisi mashabiki tukusanyane dunia nzima, tukae tuwashangilie. Kama wao hawakwenda kuchukua pointi 3 na kupata matokeo mazuri kwenye pitch, wingi wetu unakuwa usaidi chochote.
Kisugu, kwa kumalizia, umezungumzia swala la umezungumzia Vitalo hapo. Na siku ya kesho anakwenda kucheza mchezo dhidi ya Young Africans. Msemaji wa Vitalo amekuwa na tambo nyingi sana. Pengine kwako unaiona nafasi ya Vitalo kwenda kufanya maajabu kwenye mchezo huo dhidi ya Young Africans?
Hakuna mchezo duniani ninaoheshimu kama mchezo wa mpira wa miguu.
Kwa nini?
Na matokeo ajabu sana mpira wa miguu. Na siku zote kuna ushauri watu wanasema umzaniaye ndiye kumbe siye. Lakini siku zote baba mwenye akili timamu huwezi kuingilia ugomvi wa watoto ukiona wanacheza, hususan wakikaa na vikopo vyao barazani.
Kwa maana Vitalo na Yanga watoto
Kwa hiyo unawaacha na shughuli zao zifanyeje? Ziendelee. Sisi kuingilia ugomvi wao tutakuwa tunawakosea hawa. Sisi kwenye mashindano haya hatumo.
mpo yale ya shirikisho.
Kwa nini hatuchezi?
Hamkufuzu.
Tupo tunacheza, si shirikisho.
Lakini wao wanacheza ligi ya mabingwa.
Sawa. Kosi nini upo shirikisho anacheza lini? Kwa nini ukiangalia kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika mwaka huu katika mzunguko wote unaoanza kesho na kesho kutwa Simba hayumo?
Yeye anaanza hatua inayofuata sio ya
Kwa ukubwa wetu. Sasa ugomvi wa Vitalo na ugomvi wa Yanga situingilie. Watu wakatoa meno wenyewe.
Kisugu, habari yako?
Habari njema, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama siku ya Ijumaa na tumeshatoka kupata ibada, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mchaka mchaka pilika na maisha mengine yanaendelea.
Kisugu kwake siku ya Ijumaa ni siku ambayo pengine kwa mtu ambaye afahamu anapenda sana kutumia kufanya vitu gani ukiachana na mambo ya kimichezo?
Kubwa ni kufanya ibada, kwa sababu siku ya Ijumaa tumeambiwa kama kuna biashara, kuna vitu vingine vyovyote unatakiwa kufunga kwa muda ili kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukipata muda wa kupata nafasi ya kumwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu ni jambo jema, kwa sababu moja ya kuletwa katika dunia sasa na Mwenyezi Mungu katika dunia leo kikubwa ni kumwabudu yeye. Kwa hiyo mara nyingi siku ya Ijumaa huwa napenda nikipata nafasi huwa najitahidi kwa namna moja au nyingine ni kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Turudi hapa. Leo ligi kuu inakwenda kuanza katika mchezo wa Pamba dhidi ya Tanzania Prison. Kwa ufupi, Kisugu, ukiwa kama mwanamichezo ukiachana kwa kwamba wewe ni shabiki wa Simba, mechi hii inaleta taswira gani pengine katika kufungua msimu mpya wa 2024 2025?
Kubwa lazima nikiri kwamba ligi mwaka huu itakuwa ngumu sana kwa namna ambavyo baadhi ya timu zilivyofanya usajili. Leo unapokwenda kuizungumzia Pamba ya Mwanza, ukifanya research utaona wana mwalimu bora ambaye ameshawahi kufundisha Simba kwa ubora wake. Unapokwenda kuizungumzia Pamba ina wachezaji zaidi ya watatu au wanne ambao wametoka nje ya nchi kuitumikia klabu ya Pamba. Kwa hiyo maana yangu kwamba namna ambavyo timu zilivyofanya usajili, tunakwenda kushuhudia ligi ambayo itakuwa ngumu na ligi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa. Na naamini yule atakayejipanga, yule atakayejiandaa vizuri ndio mtu ambaye anaweza kupata mafanikio makubwa katika haya mashindano.
Nikushukuru sana.
Asante, nami niwashukuru sana. Kazi kubwa, kazi nzuri. Inshallah niendelee kuombea. Mungu aendelee kuwapa afya njema ili mpambane kuwafikishia watazamaji wenu taarifa zilizokuwa sahihi. Asante sana.